Our topic is
Mada yetu ni
the pillars of Christian salvation.
minara ya wokovu wa Kikristo.
Okay. 1 Corinthians chapter 13,
Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 13.
verses 13. The word of the Lord says,
Neno la Mungu linasema,
"And now these three remain:
basi sasa yanadumu mambo haya matatu: imani, tumaini na upendo.
faith, hope, and love. But the greatest of these is love."
Lakini lililo kuu miongoni mwa haya matatu ni upendo.
So our topic is the pillars of Christian salvation.
Kwa hivyo kichwa chetu ni minara ya wokovu wa Kikristo.
From this scripture,
Kutokea kwenye maandiko haya,
the three pillars are,
minara mitatu ni: ya kwanza imani,
number one, faith. Number two, hope.
ya pili tumaini,
Number three,
ya tatu
love.
upendo.
Meaning,
Ikimaanisha
in your Christian salvation,
katika wokovu wako wa Kikristo
you must have all of these three.
lazima ukuwe na hii yote tatu.
In your salvation, you must have faith.
Katika wokovu wako lazima uwe na imani.
In your salvation, you must also have hope.
Katika wokovu wako pia lazima uwe na tumaini.
And lastly, in your Christian salvation,
Na ya mwisho, katika wokovu wako wa Kikristo
you must also have love.
lazima uwe na upendo.
Without any of these three,
Ukiwa hauna mojawapo ya hizi tatu,
your salvation is weak.
wokovu wako ni mnyonge, ni dhaifu.
And today, I want us to look at one of them,
Na leo ninataka tuangalie tu mojawapo
which is faith.
ambayo ni imani.
So the subtitle is Faith.
Kwa hivyo kile kichwa kidogo, mada ndogo ni imani.
Faith.
Imani.
Under faith,
Chini ya imani
we will look at the following things.
tutaangalia vitu vifuatavyo.
Number one, the definition.
Nambari ya kwanza, kweli maelezo yake.
Number two, who or what to have faith in.
Ya pili ni kwamba uwe na imani ndani ya nani ama ndani ya kitu gani.
Number three, the benefits of faith.
Ya tatu, faida ya imani.
Number four, how does a person get faith?
Ya nne, je, mtu anapataje imani?
And then the last one,
Alafu ya mwisho,
examples from the Bible
mifano kutoka kwenye Biblia
of the people who beheld faith.
ya watu waliokuwa na imani.
Let us begin with the first one,
Wacha tuanze na ya kwanza,
the definition of faith.
kumaelezeo ya imani. Imani ni nini?
How do you understand faith?
Je, unaelewa vipi imani?
What is faith?
Je, imani ni nini?
I have two definitions,
Niko na maelezo mawili, ile ya kidunia
the secular and the biblical one.
na ile ya Biblia.
The secular one says,
Ile ya kidunia inasema
a strong belief in something,
kuwa na imani kubwa sana ndani ya kitu,
especially when there is no proof
sana sana kama hakuna udhabiti wake ama hakuna ushahidi.
or evidence, often involving trust or confidence
Sana sana inahusisha tumaini na pia ujasiri katika mtu, kitu ama katika suala fulani.
in a person, thing, or concept. Up to there, are we okay?
Kufikia pale, je, tuko sawa?
Ruth Farada, Ruth, yeah? A strong belief in something,
Imani kali kwa kitu,
especially when there is no proof
sana sana kama hakuna udhabiti wake ama ushahidi,
or evidence, often involving trust
sana sana inahusisha tumaini
or confidence in a person,
na ujasiri katika mtu na ama kitu ama katika suala fulani.
thing, or concept. Up to there, I think we are okay.
Kufikia pale nadhani mko sawa.
The second definition,
Alafu maelezo ya pili ambayo inajitokeza kwenye Biblia,
which is a biblical one, is faith is confidence
imani ni ujasiri ya kile tunachotumainia na pia hakikisho
in what we hope for and assurance about what we do not see.
kuhusu kitu ambacho hatujaona.
The reference scripture is the book of Hebrews,
Basi kitabu tunachotazamia ni kitabu cha Waibrania
chapter 11, verses 1.
mlango wa 11 mstari wa kwanza.
Once again, I'll repeat that definition.
Tena nitarudia hiyo maelezeo.
Faith is confidence in what we hope for
Imani ni ujasiri kwa kile ambacho tunatumainia
and assurance about what we do not see.
na hakikisho kwa kile ambacho hatujaona.
And the reference scripture,
Na maandiko ya kutazamia
the book of Hebrews chapter 11,
Waibrania 11 mstari wa kwanza.
verses 1. We are done with the definition.
Tumemalizia maelezo yake.
So the second part,
Ile sehemu ya pili
who or what to have faith in.
ni nani ambaye ni nini ama ni nini unayostahili kuwa na imani ndani mwake?
Who or what to have faith in.
Ni nani ama ni nini ambaye unastahili kuwa na imani ndani mwake?
Number one,
Nambari ya kwanza,
we are supposed to have faith in God.
tunastahili kuwa na imani ndani ya Mungu.
The book of John chapter 14 verses 1.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza.
I think we can read that one.
Yohana 14 mstari wa kwanza.
Just read in Swahili.
Biblia inasema, Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu na mniamini na mimi pia.
Believe in God.
Amini Mungu.
So we need to have faith in God.
Kwa hivyo tunahitaji kuwa na imani ndani ya Mungu.
Remember, the definition of faith is belief.
Kumbuka maelezo ya imani ni kwamba kuamini.
So in your Christian salvation,
Kwa hivyo katika wokovu wako wa Kikristo
you need to have faith in God.
unastahili kuwa na imani ndani ya Mungu.
That is God the Father.
Huyu ni Mungu Baba.
According to this scripture, John chapter 14, verses 1.
Kulingana na maandiko haya ya Yohana mlango 14 mstari wa kwanza.
Number two,
Nambari ya pili,
on whom we need to have faith in.
kwa nani tunastahili kuwa na imani ndani mwake?
Number two is Christ.
Nambari ya pili ni Kristo.
And this is found in that same scripture,
Na hiyo inapatikana kwa hilo andiko hiyo moja ambayo tumesoma ya katika Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza,
John chapter 14, verses 1. Also John chapter 6, verses 29.
pia Yohana 6:29,
Also the book of Acts,
pia katika kitabu ya Matendo ya Mitume
chapter 20, verses 21.
mstari wa 20 na 21.
Up to there, I think we are good. We are okay.
Ninadhani kufikia hapo mko sawa.
Number three, we need to have faith in the writings of Moses.
Nambari ya tatu, tunahitaji kuwa na imani katika maandiko ya Musa.
Number one was we need to have faith in God.
Nambari ya kwanza ni kwamba tunahitaji kuwa na imani ndani ya Mungu.
Number two was we need to have faith in Christ.
Ya pili tunahitaji kuwa na imani ndani ya Kristo.
Then number three, in the writings of Moses.
Alafu ya tatu, katika maandiko ya Musa.
The book of John chapter 5, verses 42.
Kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 42.
And the book of Acts
Na pia kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 24, verses 14.
mstari wa 24, mlango wa 24 mstari wa 14.
The fourth point,
Nakala ya 4,
we need to have faith
tunahitaji kuwa na imani
in the writings of the prophets.
katika maandiko ya manabii,
The reference scripture,
maandiko ya kutazamia,
2 Chronicles
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20.
chapter 20, verses 20. The book of Acts
Kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 26,
mlango wa 26 mstari wa 27.
verses 27. I think we are okay.
Ninadhani tuko sawa.
2 Chronicles
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20.
chapter 20, verses 20. The fifth point,
Nakala ya 5,
on whom we need to have faith in,
yani nani ambaye tunastahili kuwa na imani ndani mwake,
or what do we need to have faith in.
ama ni nini tunastahili kuwa na imani ndani mwake?
So the fifth point is the gospel.
Kwa hivyo nambari ya 5 ni Injili.
The book of Mark chapter 1, verses 15.
Kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 15.
Mark
Marko mlango wa kwanza mstari wa 15.
chapter 1, verses 15. Then the last point,
Alafu nakala ya mwisho,
we need to have faith in the promises of God.
tunahitaji kuwa na imani katika ahadi za Mungu.
The promises of God.
Ahadi za Mungu.
The book of Romans,
Kitabu cha Warumi
chapter 4, verses 21.
mlango wa 4 mstari wa 21.
Are we okay?
Je, tuko sawa?
The next scripture, the book of Hebrews,
Andiko lifuatalo, kitabu cha Waebrania mlango wa 11
chapter 11, verses 13.